Mimi niliyemwita sipo. Ukoma. Nataka kukuonyesha hivi wewe vile ulivyo. Unafika wakati unavunjika moyo kwa sababu unajiona ni binadamu mwenye madhaifu unayegangamala kujiita mwana wa Mungu. Unaona ni binadamu, nina madhaifu na mapungufu, kuomba kwenyewe bado sineni kama baba. Yaani hata mwana wa Mungu ni mbali sana. Unajua ni binadamu unayekomaa, unayekukuruka, unayelazimishwa uite mwana wa Mungu, lakini ukijichunguza unaona umepungukiwa mambo mengi. Sikiliza nikwambie jambo. Mapungufu na madhaifu yako hayataisha mpaka Yesu arudi. Na ndiyo sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu ameingia patakatifu pa patakatifu pa juu. Alipofufuka, usifikiri Yesu kule alikuwa ameenda kuketi kwenye kiti cha enzi bure. Hapana. Alipotoka kaburini akamwambia Baba, inabidi nije kwako. Kuna mahala pa kiti cha rehema nikae niwe na waombea hawa mabwana. Mtu wa ndani hawezi kuombewa kwa sababu mtu wa ndani hana makosa, asili yake ni Mungu. Yesu akapanda akaenda mpaka mahala pa juu pa kiti cha baba yake, kwenye kiti cha rehema. Mpaka sasa hivi amepiga magoti anasema, Baba, uwasaidie vile vile walivyo, ili ile kazi yangu isije ikashindwa. Wabebe vile vile, wabebe na udhaifu wao, wabebe na shida zao, wabebe. Yani Mungu, Yesu sasa hivi amepiga magoti anatuombea, na akamtuma Roho Mtakatifu akuombee kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Acha kulala kwenye kitanda cha udhaifu, acha kujificha kwenye makosa yako. Amka, dunia inachukuliwa, amka. Do not sleep in the bed of your weaknesses and failures. Failures and weaknesses are part and parcel of the outer man. This is why Jesus has gone in the Holy of Holies to pray for our weaknesses. But that does not ignore the fact that you are a son of God. You have got power from heaven. You are the world changer. You are called by God to change the world. If you are quiet, God is quiet. If you are not talking, God is not talking. If you don't open your mouth and say, God is not saying. All what you say, God is saying through your mouth. If you keep quiet, God is quiet here on the earth. Somebody shout and say hallelujah. And this is what we should know. God cannot send angels to speak. Not even cherubims. Not even seraphims. Not even Angel Michael coming here to speak on God's behalf, because God is here anyway. Why is he here? How is he here? He is here through your mouth. You are the inner man. You were in God before you were breathed out in the nostril of this dust. You were in God. You listened into what all God created. You are the co-creator with God. When you say, things happens, regardless of what you are, regardless of what you do, regardless of your original, when you say things must happen, raise up from your slumber and say something. Let me tell you something. If you are waiting for your weaknesses to be finished, then you have a move of God. You will wait until you die. Kama unasubiri udhaifu wako uishe ndio utembee na Mungu, utasubiri mpaka siku ya kwenda kaburini.